Kinyume na matakwa ya vifungu 6(1) U na 7(1) Y vya sheria ya fedha za serikali za mitaa sura namba 290 kama ilivyorekebishwa na kifungu cha 44 na 45 cha sheria ya fedha sura ya 398, kamati imebaini uwepo wa halmashauri 37 ambazo zilishindwa kukusanya jumla shilingi bilioni 4.18 zinazotokana na ushuru wa huduma kutoka kwa wafanyabiashara ambao wako kwenye maeneo yao. Halmashauri kukusanya ushuru wa huduma bila ripoti za mauzo ghafi ni shilingi bilioni 8.15. Mheshimiwa Spika, wakurugenzi waliofika mbele ya kamati wameeleza kuwa wamekuwa wakipatiwa taarifa ya kiasi cha ushuru wa huduma kinachotakiwa kulipwa na wafanyabiashara kutoka kwenye mamlaka ya mapato, yani TRA. Hata hivyo, kwa kiasi hicho kinachokusanywa hakiendani na ukubwa wa biashara zinazofanyika katika maeneo hayo. Changamoto hii kwa kiasi kikubwa imebainika katika halmashauri ya wilaya ya Mtwara, halmashauri ya Mtwara Mikindani, halmashauri ya wilaya ya Msalala na halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Mawakala kukusanya mapato kutowasilisha benki shilingi bilioni 5.65. Mheshimiwa Spika, halmashauri 12 ziliingia katika mikataba 53 ya ukusanyaji wa mapato ambapo kwa mujibu wa mkataba hiyo jumla shilingi bilioni 14.43 zilitakiwa kukusanywa na mawakala husika. Kinyume na matakwa ya kifungu cha 26 A na B cha sheria ya fedha za serikali za mtaa, kiasi cha shilingi bilioni 8.89 pekee ndiyo kilichopokelewa na halmashauri husika na deni la bilioni 5.65 ambao ni sawa na asilimia 39 ya ambacho hakijawasilishwa kwa mujibu wa mikataba husika. Mheshimiwa Spika, kamati inaweka msisitizo kwa serikali kuchukua hatua stahiki kwa mawakala ambao hawajakabidhi ama hawajatekeleza matakwa yao ya kimkataba. Kutokusuluhishwa kwa madai katika mfumo wa LGRCIS yanayoweza kusababisha hasara ya shilingi bilioni 45.02. Mheshimiwa Spika, serikali imekuwa ikifanya maboresho ya mifumo mbalimbali ya kielektroniki ili kuimarisha ukusanyaji wa mapato katika mamlaka za serikali za mitaa, lengo likiwa kudhibiti upotevu wa fedha za umma. Halmashauri zote zinatakiwa ama zilitakiwa kusitisha shughuli katika mfumo wa zamani wa LGRCIS na kuanza kutumia mfumo mpya wa Tausi ifikapo 31 Machi 2023. Lakini pamoja na kutakiwa kufuta ama kumaliza kutumia LGRCIS toka mwaka jana, bado kuna halmashauri 125 ambazo CAG amebaini kushindwa kukusanya na kutofanya usuluhishi wa shilingi bilioni 45.02. Vigogo kwenye halmashauri hiyo kuna Msalala DC bilioni 2.6, kuna Bukoba Municipal Council bilioni 1.528. Hizi ni fedha ambazo ni halali za walipa kodi, watu wanaotakiwa kulipa kodi lakini hawajalipa kodi. Sasa Bukoba Municipal Council kwa mfano, mheshimiwa, makusanyo yao ya mwaka ni bilioni 2.5. Alafu nakuta manispaa ambayo inakusanya kidogo kiwango hicho haijaweza kusuluhisha bilioni 1.5. Huu ni kukosa uwajibikaji kwa kiwango cha juu sana.